Ujambo mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama ilivyo desturi, tunahitaji tukumbushane, lakini pia tupeane tiba kwa sababu tumekuwa tuna changamoto mbalimbali, na moja ya sehemu ambayo tunaweza tukapambana na hizi changamoto basi njia hii ya kuweza kukumbushana. Sasa leo nataka nizungumzie tatizo la kupata harufu mbaya wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Unajua kwenye mapenzi ni sehemu ya uchafu. Yaani mapenzi siku zote ni sehemu ya uchafu. Kwa nini nikisema hivyo? Kwamba watu wanapofanya mapenzi ama wanaposhiriki kwenye mapenzi kuna vitu vingi vinatendeka. Kuna wengine wanalamba, wanasemaje, wanazama chumvini, na kuna wengine huwa wanafanyeje? Wanalamba koni. Sasa wote wawili wako kwenye sehemu moja ya kushiriki mapenzi. Lakini kwenye hayo mapenzi ndani yake kuna vitendo ambavyo vinavyopita ama vinaashiria uchafu. Manake unapozama chumvini manake unazama sehemu ya uzazi ya mwanamke, manake tunazungumzia unanyonya. Japokuwa kwamba kunyonya ni kitu ambacho unakitoa nje kukipeleka ndani, lakini swala la kunyonya manake unanyonya sehemu ambapo unahitaji mwenzako alizike, yani apate ladha. Sasa hapa kwenye kupata ladha ndiko tunazungumzia kwenye kauchafu. Sasa nini nataka tuzungumze kwamba huyu mwenzako kama kunakuwa hakuna maandalizi ya kutosha, hakuna usafi wa kutosha, yani kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuhamisha matatizo sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Kwa mfano kwamba inawezekana kwamba mwanamume hana usafi wa kutosha. Mwanamume hana usafi wa kutosha. Anavua suruali, anavua ile boxer ama tunazungumzia nguo ya ndani, inaanza kutoka harufu, yani kwenye hizi pachupachu. Inamfanya mwenzako ashindwe kunyonya hiyo koni. Sasa hii unaondoa ile ladha ama matarajio ya mwenzako kukuridhisha wewe. Lakini pia kwa upande wa mwanamke, anavua ile nguo ya ndani, anaachia yale mapaja, anataka kuingia kwenye hiyo chumvi ama kwenye hiyo bwawa, unakutana na kitu kama kuna mdudu kafa. Sasa inaondoa ile matamanio ya yeye kukufurahisha. Unaweza ukashangaa mtu anazama chumvini, mwisho wa siku anatapika. Sasa unaweza ukashangaa jamaa ana ugonjwa wa tumbo au ana ugonjwa wa kutapika, lakini kumbe ile hali ameshindwa kuvumilia. Sasa nini nadhamiria? Nadhamiria nataka nilete tiba, nataka nikupe huduma ya kuweza kuondoa hiyo harufu mbaya wakati wa kushiriki, yani harufu mbaya wakati wa kushiriki. Kuna mmea unaitwa mgagani. Huu mmea ni maarufu sana kwa kina mama, haswa kwenye masuala mazima ya kuweza kukata harufu ama kubalance uke, yani kutengeneza uke kuwa intact, kutengeneza uke kuwa mdogo. Mgagani unafanyeje? Unachukua ule mgagani unauponda ponda. Ukishaponda ponda, hauweki maji. Baada ya kuuponda unaweka asali. Alafu ukishaweka asali unachukua huo mgagani unaweka kwenye kitambaa kisafi. Alafu unakamua. Ile asali itatoka kidogo sana ukitaka kukamua. Lakini ukitaka unakamua hivyo. Ukishapata ile asali kidogo ambayo umetoa wakati wa kukamua, kitambaa kiwe chepesi kidogo. Ile ambayo imetoka kwenye baada ya kukamua, unaweka kwa ndani kwenye njia yako ya uzazi. Yaani kwa mwanamke unaweka kwa ndani. Hii itasaidia kwenda kufyonza, yani kwenda vacuum, kuondoa ule uchafu. Lakini pia kwenda kusafisha hiyo via vya uzazi na kufanya iwe safi na kuondoa hiyo harufu mbaya ambayo unayoipata. Kwa sababu hii harufu mbaya inaweza kuwa inatokana na magonjwa ya maambukizi. Lakini inawezekana ukawa umepata matibabu ya haya magonjwa ya maambukizi yote, lakini bado ukawa unabakia na hii harufu mbaya. Lakini kama unapata hii tiba, unaondokana na hiyo harufu mbaya na urudi kwenye hali ya kawaida. Kwa upande wa mwanamume, utachukua hiyo utapaka kwenye mapaja na utapaka sehemu ya kinena kwa muda wa siku 5, 6, 7, hiyo hali itaisha na utarudi kwenye hali ya kawaida. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Nikueleza tu kwamba mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai. Na kama una changamoto ya tatizo kama hilo, nipigie namba yangu, unaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Nikutakie siku njema na kusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi ambavyo tunavipandisha kila siku, ambaye inawezekana kabisa ikawa na msaada kwako. Bye bye.